Do women get too attached to the njulus?
Mm.
So inakwanga like so hard. Kama mse alikuwa anakupea sana, like alikuwa anakupea fiti, it's hard for you to break up with them.
Mm. Mm. Fika kwa ground una disappoint.
Kwa ground hakuna.
Ati you know today I want to make you, you know, nisitumie word ya mtu alifanya hivyo adhani ya Edu, Abu, tell me what you think about neighbors relationships.
Mm.
For real wako na ndogo. Acha nikutane nayo.
What? Hebu tuambie story.
What is the highest place unaweza fika kwa like inaitwaje?
Mm.
In a day useme, hey, manze sasa imetosha bana, utaniua, acha tu doze, tuendelee kesho.
Mm.
Sex wise.
Mi na feel like pia venye nilisema ina depend tu na time na space na
Mm.
Mm. So you have the whole day.
you know if you have the whole day
Na huyo mtu.
Mm.
na umekaa, waseme umekaa sana, unajua umekaa sana, sema a week,
Mhm.
Hey, ni mo. Hey, nasikia vizuri.
a month.
Yaani ukaangi hata man.
Ah,
Hey,
Hey, hey.
no, nime confuse.
Hey.
ude makai hata wa...
Nime confuse.
One hour hata.
Nime confuse.
Uh-huh. Sawa, a month. Ukikaa a month.
A month.
A month ni mingi.
Mhm.
Hey.
Ukisema a month, sema hujapewa, hadi mnaweza peana hata rounds hata 8 ama.
But ina depend pia na huyu msee.
Mm.
There's someone who can give you two strokes and you're just good.
Mm.
Mm.
Mm. Na kuna msee anaweza kupea hata even seven na bado uko satisfied.
Ah, but unajua strokes mbili ni 1 2, hiyo no dem hawezi kubali.
Mm.
Short.
Lakini unajua inafikanga point nimekuja ku realize like when you're actually having a moment with someone,
Mhm.
Mm.
it depends on the person you're seeing and the vibe they give you.
Yeah.
Kuna wale
Mhm.
Yeah, definitely.
madem wameseti tu hivi bana, we piga tu missionary pekee, lakini kuna wale madem wenye wanaku
Cause Edu, hata ni kuinteract. Si ushaikuwa kwa situation mkwale imekataa kusimama.
Mm.
mm.
Yeah, because it's not giving shit, it's not,
Yes. Yes,
Mm.
yeah.
hiyo time nasemanga mnaipea rest like ama mnashughulika
Not
Unakuanga na hizo situations.
na mambo ingine.
necessarily rest, rest, but yeah.
Ah, si ati okay, I get what he's saying.
Mm.
Like inafikanga time yenye like tuseme I invite a shori to my place, alafu like my dick is not like haikuji.
Imekataa, anaweza kakuturn off na maybe the way she smells, one.
Mm.
Mhm.
Two, maybe amesema certain things like, yo, me, I want to get pregnant.
Mm.
Mbona mtu ako, oh my lord, hii dunia si kuna mambo.
Watu wataki kusikia poa, si ndio?
Ati I want to get pregnant.
Alafu unapatanga mkweli liko hivi, alafu shwi. Uko like, oh.
Alafu sasa mwezi pika hata akicheza cheza nayo je.
Yeah, hamwezi piga. So,
Mm.
Lakini anyway, okay, from hiyo point yenye amesema inafikanga point yenye unajua there are a lot of females hapa nje na kuna madem wenye wasee wanaonanga they actually put effort in bed as opposed to other people.
mhm. Mhm.
Mm.
So tuseme nimeita dem kwangu
Mm.
Mhm.
and according to her social media hype ama the way she texts, niko sure leo itakuwa a very good night.
Mm. Mhm.
Yeah.
But sasa
Hapo tu hata before umalize, hata tu ni kuinteract. Anybody who thinks they can type anything that is kinky, mavi once, si wakwangi nasty.
Mm.
Achana naye.
so kuna
Apart from Edu.
na typing hizo vitu jo.
Ah, ah, si hivyo, si amesema ati wakwangi nasty.
Oh, so as I was saying, inafikanga point when you come to my place and you can't reciprocate what you are writing, inamaanisha hiyo information yote umekuwa ukinipea ni fucked up, like ni made up story, like
Mm. Mhm. Mhm.
Mhm.
ulikuwa unataka tu kunifurahisha kwa text, una
Mm.
Mm.
get?
Mm.
So the next time I am inviting you, tuseme maybe niko na bash na wasee wangu wenye walikuwa hapo kwa list wamedecline, alafu nikuite.
Mhm.
Of course tukienda kwa bed nimekuita kwa sababu ya appearance, right?
Mm.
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 Tukiturn up huko kitandani utaona Edu is not as excited
Mm.
Mm.
as he could be with another female.
Acha nikuinterrupt,
Mm.
Kuna time
Edu. What turns you off like completely? Because me yangu ni smell.
A lot of things,
Eh.
Yangu kwanza ni smell. If
a lot of things.
yeah.
Even the way a lady communicates inaweza ni turn off. Like tunaweza have conversation useme vitu zingine niko zile za hey, I don't think I am going with you home anymore.
Mm. Mm.
Mm.
Like Juu ya venye tu ameongea, like kuna some things dem akisema uko tu zile za
Mm. Mm.
but other than that naweza sema artist hii ni kuniweka kwa mix, but ndajibu tu, naweza sema bad breath is a turn off definitely, because
Ameharibu. Actually.
Mhm.
me I love kissing.
Mhm.
Like if you're a good kisser and you know how to do your thing,
Mm.
Please.
like zi we hakuna DM, hakuna DM.
DM.
So yes, as I was saying, bad breath.
Eh. Uh-huh.
I am very heavy on style, so kama msee hakai vizuri ama haput effort, si kukaa vizuri like ni relative,
Mhm.
Mm.
Mhm.
but kama hauput effort in your outfit inamaanisha inaweza ni turn off.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Kitu ingine ni hygiene, like basic hygiene, like huko chini kunafaa kukuwe at least
Umenyoa.
kumeshughulikiwa, unaniget? Like shave, man, ama utumie hair remover, like ni
Mm.
Mm.
important, ama uende waxing.
Bro.
Mm.
Like si lazima nywele ikue okay, sisemi pia, sisemi ukuwe kipara kila time,
Eh.
Mhm.
but sometimes know how to like maintain that area.
So in short, you're saying you don't like your kiwanja with a lot of grass.
Exactly, I don't like my, inaitwaje, my beans with a lot of chaff, you know?
Emirates Stadium.
Eh?
Mm.
Acha nimuulize ndio turudi to your thought.
Yes.
What turns you off in a guy?
Mimi
Mm.
I think
Mtu mfupi, si ndio?
si mtu mfupi. Sasa like tuna what turns me off ni
Ni kitu fupi. Mm.
Napenda fupi.
unaona lips zenye ziko like bro, au hauna good breath kwa mdomo, uko na ma useme ngozi ama like sijui nini, umeng'ang'ana kunikiss, niko like bro,
Mhm.
What the fuck?
please, please don't kiss me. Enda basi direct to what you're doing.
Ule boys fulani anasemanga aje huyu msee. Nimesahau jina yake huyu Champe.
Mm.
Ati ukitafuta tu msee wa lips za pink. Siko shaona hiyo shit.
Okay.
Mhm.
Lips, I mean not lips, breath, venye lips zako zinakaa, kama niko chapped zinani turn off.
Mhm.
What else?
Mm.
Mtu mwenye ananuka jasho, like bro, ukikuwa mwanaume,
Mm. Ametoka mjengo. Ametoka mjengo.
si unanukia tu hata buy zile za kurefill za so jipake.
Mm.
Mi napenda mwanaume nikimnusia ananukia vizuri.
Mhm.
What else? What turns me off? Mwanaume mwenye anajichocha.
Mhm.
Lakini kuna wanaume wanajichochanga huku nje.
Mhm.
Alafu ukifika bro, mi sitairudi.
Kwa ground.
Ukifika kwa ground una disappoint.
Kwa ground hakuna.
Ati you know today I want to make you, you know, nisitumie word ya mtu alifanya hivyo adhani I will make you faint.
Una protect people feelings.
I will make you faint. Alafu tunafika huko
Eh.
Ni mo faint.
bro.
Faint kweli.
Ah, ni wase wa A level.
Hey!
A game. Hey.
Niko like
Faint.
Hey.
mi nimetumia word yenye mtu
Faint.
Hey.
hajaitumia. Zi,
Hey.
Hey.
msikuwe hivyo. Nimetumia like
Uli faint.
Ushai faint.
Maybe my thoughts ndo zilifaint.
Hey, hiyo ni kali.
Haziko get kenye nilikuwa bro, kenye nilikuwa na bro, ay, kuna watu wako.
Ala.
Naona tukiongelea, mi najua mi sikuwa dhaningi ati kuna watu for real wako na ndogo.
Mm.
Acha nikutane nayo.
What? Hebu tuambie hiyo story. Wanaume wapendaji udaku lakini hiyo inakaa tamu.
Eh, hata mimi nimekaa hivi na ngoja.
Hey! Eh.
Alai sasa hiyo hadi kuna watu wako na ndogo.
Eh.
Kai! Hadi nikapatana nazo. I mean ati nazo nayo.
Hata nikuulize, hata nikuinterrupt.
We? Mm.
Ni performance unapenda ndefu ama refu?
Like ni perform ni everything ni ndogo, hajui kuperform. Like bro,
Ish.
like nilikuwanga ushai tu moan.
Cheki. We sikia, sisi watu wenye tuko na vitu.
Ushaipiga tu makelele, ushaipiga makelele
Eh,
Uh-huh.
juu unataka tu afurahie.
the fuck. Yeah.
Juu unataka tu I feel something but how una feel tu unyamaze hata udoze.
What the fuck?
Oh, yeah.
Ati oh yeah.
Eesh.
Edu. Mimi
Aki.
Manze, we go a lot through a lot of things.
Aki, oh, yeah.
Anapiga tu kelele lakini angekuwa na doze.
Eh, wale na feel tu si ni dose tu yaendelee akimaliza dose.
Amimo manze, Amimo.
Akimaliza kufunike.
Hata ni shout out msee, Amimo RIP manze, blue pills zinaweza. Nimeelewa kwa nini.
Blue pill is the way. Eh?
Nimeelewa kwa nini Amimo alikuwa anatumia blue pills.
Eh, lakini huyo msee like he actually died kwa kuchi ba.
Anyway, bana.
Like alidedi akiwa
Walai nani?
msee fulani mwenye alikuwa radio presenter.
Amimo, you don't know Amimo? Eh, presenter
Like he died fucking a chick.
on the Gucci.
Like okay.
Anyway.
Tafuta Malcolm akwambie machali na manyonyo.
Anyways, mimi nimekwambia mimi ukiona tu watu wote wenye tushai have a thing.
Lakini saa shida ni hakuwa
Mm.
Jua tu walikuwa wananipea vizuri. Tu nao mi siwezi kaa na mtu mwenye anipei vizuri.
Ndo nilikuwa niulize hiyo swali. Do women get too attached to the mjulus?
Mm. Mm.
So inakwanga like so hard. Kama mse alikuwa anakupea sana, like alikuwa anakupea fiti, it's hard for you to break up with them.
Mm. Mm.
Sema wanatafuta replacement kwanza before arudi game.
That's si hivo.
Mm.
Mi I think kwanza kila mtu anajiongelelea personally. So mi nisisikie huu.
Mm.
Mimi if I'm used to one thing, I'm used to it.
Mm.
Unaget? So ikiniacha na feel something na feel
Yeah.
There's a void.
nimemiss, nimefanya nini nini nini.
Mm.
So ndo maana maybe tunakwanga tuna feelingi saa zingine uko like fuck na mwenye alikuwa ananifeel vizuri.
Mm. Mm.
So I have to like find something else. Sasa hiyo ndo inatumanga tukue attached.
'Cause na feelingi sometimes this person is not attracted, is not attracted to you, Edu.
Mi kuna mtu mwenye anipei vizuri ananiambia ati oh, tuachane, tuachane.
Very fast.
Very fast go.
Edu, unafaa realize sometimes this person is not attracted to you, is attracted to the D.
Exactly.
Yeah.
Ai, kwani hiyo ni bro, hiyo ni priority.
But most of the time na feeling hizi vitu zote ukikuja ukuwe linked to them.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu inafanyanga by the way mwanaume aanze kukua fala ni like kama tuseme ati sasa nipatiane from a boy's perspective.
Yeah. Yeah.
If a chick is giving me good coochie na akona game bado na bado like ananifanya ni feel fit hapa emotionally.
Yeah. Yeah.
Kwa roho.
Like huyu ni msee ndakuwa tunatembea hivi akidem ananismell. Niko na dem. Niko na dem.
Utakuwa kama ule msee ati "Ah, amekunywa tu jinja KC.
We.
Ah, mi nampenda huyo ndo nataka."
Exactly. So, hata msee akinikaribia hivi ati let me give you, niko na dem, niko na dem, ni hug vizuri.
Ii. Eh, eh.
Niko na dem. Una get?
Mm.
So like na feel inafaa ikuwe hivyo pia. Like natamani dem akue kama ako like ako attached to my dick, anafaa kuwe attached to me as a person in terms of my personality
So ndo nataka kujua.
Mm.
and also like my heart in terms of how willing I am to actually give love.
Mm. I think pia sisi madem
Mhm.
hadi niseme nikihave conversation na my girls tunakwanga hata hanipei like hiyo ni inakwanga I think one of the priorities when choosing a partner juu trust me venye umesema tu Edu venye wewe unataka I also wouldn't want mtu hani satisfy in
Mm. Mm.
Exactly.
every part, emotionally,
Exactly.
Mm.
heart wise. So hiyo inakwanga pia priority. So don't stay where you're not given vizuri.
Wow.
Yeah, don't
You have to go to Zoezi, you practice.
Don't stay, don't stay.
Eh, don't stay.
Ah, kuna wengine hata wakipractice bro, unajua mse alikuwa anakaa almost hata 40 minutes na ufeel shit bro.
Kwani ilikuwa mbaya aje?
The fuck?
Ushaona, najua kuna mtu mwenye ataenda 10 good minute, 10 minutes but una I mean aseme hata 5 minutes but una feel bro, I'm the happiest person in the world. Huyu hata anaweza enda 30 minutes hauja feel shit, hauja feel nothing.
What the fuck is this?
Hugs, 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 hugs.
Nothing.
E.
Lakini usijali, in your next life.
So let me
Na kidole yangu venye ni ndogo.
natry kugeji kitu.
Ilikuwa hivyo.
Natry kugeji hii kitu.
Ih, udem hata ogopi bana.
Azi, why?
Anyway,
Why should I? Yeah.
Natry kugeji hii kitu. So how do you guys get into a relationship? Now you say this is a fucking relationship.
Mm.
Let's say for example Edu ataamua sasa huyu ni mama, you will decide.
Eh.
Mi sijui vile mademu eh, Mr.
Huyu ni sasa ni my man. Uh-huh.
Me or something, Mr.
Mm-hmm.
whatever, my person.
Yeah.
How do you guys determine that shit?
So, naweza sema inaanzanga huko down.
Unaget?
Mm.
Uko down. So me, most of my relationships zinakwanga zile zenye si ati like I am looking for something serious.
Mhm.
I'm just there saying, "Eh, huyu dem anakaa vizuri, si tunaweza risk."
Mm.
Unaget? So as time ina grow, uko zile za okay, sa tuna tick boxes.
Mhm.
Tunaangalia huyu dem anakaa vizuri, of course, because before I approach you lazima ukae fiti.
Mhm.
Yeah.
Kidogo kidogo we can have a conversation.
Mhm.
Juu mostly like hauwezi get to your point ya sexual satisfaction ama pia physical satisfaction in terms of your heart, your emotions, kama hauongei na msee.
Mhm. Mhm.
So communication important kwangu sana.
Mm.
Sa after communication tunakuja sasa kwa game sasa kitandani.
Acha niulize, acha ni kuinterrupt.
Mm.
Communication or assertiveness?
I think I'll go for both, but I'm very heavy on good communication.
Mm. Mm.
Good communication in terms of being intentional with your communication. Like msee anaweza niambia, "By the way, the whole day ndakuwa busy, so I'm reaching out right now to actually inform you that I'll be busy the whole day."
Mm. Mm. Mhm.
Unaget?
Mm.
Ndo nisike kwa simu bana, niko na expectations, najua niko na manzi mahali anafaa ni
Yeah.
Mm.
text. Hiyo time niko na reels ka 1 million
Clock that.
Mm.
nimepanga hivi, najua namtumianga na ni reply after 3 minutes ama 4,
Mm.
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 nini nini, unaget?
Mm.
But sasa leo nimetuma kutoka asubuhi hadi jioni, haja communicate shit,
Mm.
Mhm.
unaget?
Mm.
So hiyo like intentional communication ni heavy on me.
Mm.
Like lazima nikuwe na msee mwenye anaweza niambia shit.
Mhm. Mhm.
Like kama nimekubore leo, niambie, "Eh, du, mi nao leo umenibore, tuongee kesho."
Mhm.
Unaget? Of course itaniuma as a man juu niko zile za, "Eh, mbona sasa dem aniambie hivyo na mi nampenda?"
Mm.
But at the end of the day, like ako very straight in telling me this is wrong, this is right, like naenda kufanya hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Like involve me manze in your life, like nifanye ni feel ni kama natakwa, unaget?
Mm. Yeah, mi ni part of you, yeah.
Msikuwe exclusive.
Yeah. By
Mm.
Juu if you can't communicate with me hizo vitu ndogo ndogo za
the way, mi pia.
Mm.
ndakuwa busy leo nini nini, tutaanzaje kuongea mambo ya intimacy?
Mm.
Uniambie, "By the way, do me I feel like if we do doggy more, I'd actually appreciate juu doggy inanifikisha hapo."
Mhm. Mhm.
Unaget?
Okay.
Tutakuwa tu hapo kwa relationship because people are seeing, but we can't actually like have conversations and be like good people.
Acha niulize tena hiyo swali because I've come to realize you can satisfy someone sexually but yeye hakusatisfy.
Exactly. Na most of the time inakwanga hivyo.
Pia nyi machali hamkui satisfied.
But
Mm.
Mi sidhaningi kama kuna hiyo time.
Iko walai.
Kuna hiyo point.
haya, unadhani mbona watu wengine waitishangi rematch?
Uko like eh, anakughost.
Like wakishapewa mara ya kwanza, like yeye anaendelea tu na maisha yake juu maybe they have seen better from, ama like msee akuwa na show effort.
Anakughost. Mhm.
Vile nilikuwa nasema kuna madem huka missionary hivi, like they can't initiate
Yaani wanaangalia tu ceiling.
Mm.
Mm.
shit, like wako tu hapo na wanamon kwa nguvu, like alafu after hapo uko tu zile za next time it is the same same
Mm.
Mm.
thing, like they don't initiate,
Because they don't give a fuck about your satisfaction.
Mm.
unaget? But sasa kuna wale wase wenye wako
Yeah.
Mm.
zile za like I can actually do stuff because I'm enjoying this stuff, unaget?
Mm. Mm.
Like kuna mse ako zile za I'm actually willing to have this conversation because I actually want to do this and this and this with this person, ama I want to like enjoy this and this and this with this person, unaget?
Mm.
So communication important kwangu sana.
Mhm.
So if you're a good communicator, nilikuwa nasema like being intentional na conversations, alafu also mse mwenye anaweza kupatia fiti like sexually, like
Mm. Mhm.
Mm.
Mm.
mse mnaweza have, okay, bado sex ni more over like communication a lot juu lazima uget mse anataka nini, mse anataka nini.
Mm.
Mhm.
But mali inafikanga penye nasema like this is actually a relationship for me, ni sio ndo swali yako?
Mm. Yeah.
Ni dem like nikifeel ni kama I actually want to involve you in my day. Like kuna wale mashori naweza sema I am dating someone, but I don't actually feel like calling you ama telling you, "Eh, leo nimekuwa na siku mbaya, fuck."
Mhm. Mm.
Like niko tu, but sasa nikishajua nimeanza kupendana
Mhm.
Mm.
na kwa ile point yenye nabuy kiatu na niko hapo nauliza dem, "Eh, unaona aje hii colour inakaa fiti ama nichukue colour pink?"
Mm.
Like una get, like I get
Mm.
Nice, yeah.
excited to share my life with mse mwingine.
Yeah.
Mhm.
Like inafika moments zenye mse amenikatia ama amenikosea, But I can't wait to call my person and tell them, fuck, kuna msee ameniboa hapa, unaona?
Yeah. Uh-huh.
Like it is not like heavy for me.
Mhm.
Inakuwa lighter kwa sababu nafikiria kuna msee mwingine kwa life yangu mwenye na anticipate. Unaona venye tukiwa Raima tulikuwa tuna anticipate.
Mm.
Tisha amenipiga, acha nifike home niambie mama yangu.
Mhm.
Sasa mi nikijua nimependana, niko tu hapo nasema, fuck, podcast imekuwa fiti.
Mhm.
Sasa, yani,
Si nimtext nimwambie manze nimeenjoy podcast. Like everything you want to include that other person.
yeah.
Hapo sasa ndo mi hujua mi niko in love.
Acha niulize ni more. Unfortunately me I'm philophobic, so you
Philophobic ni?
utaenda Google manze.
Ah, acha ujinga.
Mwambie tuambie.
Ati ni Google. Sasa nitakuwa nimesahau.
Wewe ukiwatch hii uta Google. Mm.
Mimi kenye inafanya I think
Ujue uko in love. Ile moment inakufanya.
Mm.
ni the same tu na Edu walai. Like mtu tu ako intentional in everything.
Mm. Mhm.
Ako tu like, you know, tena mtu mwenye ana discuss future na mimi. Like unajua mtu mwenye unasema, you know, one day I will love to build our house. Naona mtu si ati anasema vitu me and you, but anakuinvolve kwa hiyo uko like, wow, okay, you are involving me, like unasema our like mtu tu anakuinvolve kwa everything yenye yeye anafanya.
Mm. Mm.
Tisto kutoka Monday. Awa, eh? Kidogo kidogo niko tu hapo. Hey, you know, our house would look good here manze in the mountains, eh? Eh? Hiyo ndo nikaa ina nasa. Ah, kutoka Monday.
Na
Hey,
Ah, niko na hiyo.
inaweza.
crazy.
Ehe. Mm.
Mtu communicative, intentional,
Mm. Mm.
na mtu respectful above everything else.
Mm.
Mtu mwenye ana respect feelings zako.
Mhm.
Juu huwezi anza, anyways, unajua relationship haiwezi anza tu na one week, una get?
Mm.
So with time utarealize, mse ako respectful, mse ana take care of me, mse ako intentional. Unajua by the way venye umesema mtu mwenye ana kuinvolve about his day ako like fuck, hebu nipige demu yangu nimwambie tu tumekorofishana na msee, you know, ananiambia juu napenda chali yangu afeel mimi ni safe space, anaweza niambia tu anything na nitakuwa on his side.
Mm. Mhm. Mm.
Ningekuwa tu like,
Mm.
watu umefanya vizuri, umefanya vizuri, like unampea motivation.
Ni instigator walai.
Acha tena niende as you prepare, nataka utuulize pia sisi maswali. That's why I'd ask you before.
Yeah.
Do you think women can keep secret? Because I've ever been in a situation where msee amekubebea hivi kisu na she's saying everything about whatever you guys have ever discussed. Mm.
Mi sijui, maybe dem ako hurt ndo anaweza open up.
Mm.
But si feel kama hujamhurt ama hujafanya anything ati hii, atakuwa tu ati hatakuwa secretful.
Mm. Mm.
Kama mtu ni dem yako, trust me atakuwa secret. Like hadi ukimfanyia kitu alafu uko like babe I'm so sorry.
Mm.
Hata trust me hata anaweza kosa hata kuambia mabeshte zake juu ana protect feelings zako na anakurespect sana.
Mm. Mm.
But ukimhurt hivi bro, trust me all your secrets will be out.
Mm. Wow.
So unasikia kutuuliza swali ama tuendelee kuuliza?
Nilikuwa nimeuliza swali, acha niulize, nione swali yangu ya neighbors.
Siulize hiyo ngumu.
Hey, me I don't want to choma.
Why,
I like the way it is getting personal.
Hey!
Twende hapo. Let's go there.
I
Niko tu like
I do.
Ah.
Edu, Abu tell me what you think about neighbors relationships.
I should tell you.
Ai.
I don't have a story.
Wewe unafikiriaje?
Anyway.
Unafikiria neighbors wanafaa kuwe na any type of relationship apart from friendship?
Mi na feel relationship za neighbors haziworkingi kwanza.
Haziwezi work out.
Yeah.
So like ukitaka kukuwa na relationship na neighbor yako itabidi uishi na yeye.
Mm.
So ka uishi na yeye achana na huyu msee.
Mhm.
Na feel okay. A neighbor relationship is very crazy.
Mm.
Kuna dynamics.
Mhm.
Let's talk about the dynamics of having a neighbor relationship.
Mhm.
Ya kwanza ni neighbor yako anaona everybody mwenye anaingia kwako, which means they are very invested in your life.
Sana.
Mhm.
Una get? So wakisikia tu gate hivi ni Artisto wanafungua waangalie. Artisto amekuja na nani?
Kwani mnaongelea ati hizo si Edu?
Oh, ni mama yake, sawa. Tunafunga curtain. Kidogo kidogo Artisto amefungua gate. Ah, ai, Na leo amekuja na wasichana wawili.
Mhm. Mm.
Huyu dem anaweza kuwa nani? Sawa.
Mhm.
Una get?
Mm.
Like wako very invested in your life that inafika point that they actually feel like they are your family.
Mhm.
They feel like they own some part of you.
Mm.
Mhm.
Una get?
Mm.
So inafikanga point like unajua neighbor yako anaweza kuuliza swali ya ufala kama umetoka wapi sai?
Ai, what the fuck?
Like you're not my parent.
Unakuja kwako.
Manze,
You're not doing shit like in my life.
mi ukiniuliza hiyo swali, mi huwezi niuliza, eh.
Lakini msee ana feel obligated kukuuliza umetoka wapi sai. Una get?
Mm.
Sometimes na feelingi okay. Si ati wanauliza hivyo from a bad point, but mezoeana sana.
Mm.
Una get?
Mm.
Hadi inafika hiyo point ya
Mhm.
Eh, point yangu hiyo hiyo.
ufala like so most of the time nasemanga haziwork kwa sababu ya hizo dynamics za somebody feels so close to you that hata kuleta msee mwenye ako very innocent, tuseme sasa mimi nipeleke Nimo kwangu, si
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
ndio?
Mm.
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 Nimo ni beshte yangu, maybe hiyo day tunaenda kusikiza EP, tuchambue chambue.
Mm.
Mm.
Mhm.
If I am dating my neighbor, my neighbor will cause chaos because of Nimo being in my space.
Mm. Mm.
Unaget? Kwa sababu atakuwa na feel like unajua hufai kuleta madem, kuna wasee wenye walikuwa wakiishi hapo before na walikuwa wanaleta madem na of course mnaweza hamwezi kaa na dem space moja msifanye bla bla bla, unaget?
Mm.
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 So like it is very dangerous to date your neighbor.
Mm.
Like mi hata zile relationships za around, like I try as much as possible to avoid them za around the place where I live.
So zako ni ma away game tu.
Mi unaona if you're in a 1 kilometer proximity,
Unacheza na Newcastle tu pale.
Mm.
like mi hatuwezi endana juu mi nataka kucheza away.
Eh, eh.
Eh, kila mtu acheze away mambo yake.
Like mtu wangu akuwe na neighbors wake,
Mm,
Hadi nipate time ya kukumiss, bro.
mi nikuwe na neighbors wangu bana. Nikiamka
mm,
Mm.
asubuhi, si ati nafikiria ati naendea mayai na mkate alafu nakumbuka manzi yangu anaishi hapa, so naingia hapo bana.
mm, mhm,
Like kama naendea maziwa na mkate, niende maziwa na mkate, nishughulike na life yangu, pia ashughulike na life yake.
Mm.
mm.
Ikifika time ya kupatana, at least we actually spend some time to go and see our people.
Mm. Yeah.
Plus, wache kuwa na hizi vitu ndogo ndogo.
Ndo nataka kuuliza hii swali. Mshaikuwa na unannounced guest? And how do you handle that?
Me don't open my door.
Mshaikuwa na unannounced guest?
Walai.
Sasa na kama like sema mi nimeifanya tu vitu crazy tu. So nishaelewa.
Mhm. Mm.
Tuongele hapo.
Aha.
Nimelewa nikafikiria bro, nimemiss ex wako. Lakini si like msifikirie ex ati ex wangu, ni ex current.
Aha.
Mm.
Nikaenda kwake kai, na nilikuwa mlevi, nika regret the next day, but alifungua mlango.
Mm.
So inamaanisha kama mimi venye nilifanya ungefungua mlango.
Azi, unajua it depends.
Au unaangalianga?
Like it depends na inaitwaje kidogo. It just depends on who is knocking first na kwa nini una knock.
Depend na nani anaknock. So unachungulianga kuangalia nani anaknock.
So relax niendelee kuongea. Okay.
Ah, sinauliza.
So it depends on who's knocking first and why you're knocking and if I am expecting anyone.
Uh-huh. Mhm. Mm.
Una get hizo ni nitty-gritties kadhaa.
Mm.
Una get?
Mm.
So kama ni manzi yangu, hata ukiniknockia saa 8, saa 9, I will open.
Mm.
Mm.
Nipitishie nini? Mimi sina strong chest kama nyinyi.
If it is my friend
Mm.
Uh-huh.
mwenye na feel, unajua kuna beshte yako mwenye kuna zile days zenye anaweza kuknockia huko, msee hajai niknockia in a while, I want to actually know what's going on.
Mhm.
Mm.
Una get?
Do we have to consider the gender?
Hiyo iko okay. Ah, relax, tunaenda hapo.
Cause naweza kuja nikupigie Edu bana. Nimekuwa heartbroken bana. Tafadhali.
Tunaenda hapo.
Ehe.
So it depends on the circumstance.
Mhm.
So ni mama niuliza kama nachungulia. Mi kusema tu kweli, mi nao mi huchungulia kuona ni nani ananiknockia.
Na unachungulianga.
Kwa sababu
Oh. Alafu ukiona ni nani unasema, ah, huyu nitamsnob ama huyu nitamfungulia.
si hata hivyo, like hata kusema ikae vibaya. Like
No, I'm just as najua kuna watu maybe umekataa kuwafungulia, nataka wajue ukweli.
zi like
Wajue atisto Edu ni what type of person.
zi zi relax.
Ni alichungulia, akaangalia na hakufungua mlango.
Eh.
Usikuwe hivyo, zingine sisikiangi. Zingine nakwanga tu nimelala.
Eh, zipo.
Zingine nazo sisikiangi. But yeah, nasemanga it is very important to actually look at who's knocking at your door.
Mhm.
Siwezi fungua tu. Like naweza fungua hivi na maybe ni karau bana ameamua
Yeah, maybe hata ni mwizi.
But karau ataharibu mlango yako
naenda, una get?
Mm.
obvious.
But sasa unajua sisi watu wa steel door, unajua sisi watu wa mbao, watu wa steel door lazima tugongewe kwanza.
Still do ata nini? Drill.
Tin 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 tin. Tunagongewa mlango guys.
Mm.
Mm.
Sio ingine. Hiyo ingine hatugongewi ba.
Uko sure?
So, mi niko sure. Mi ai
100. Swear on your mother's.
99, mamangu bado hajakufa. So 99.
Eh, eh.
So I'd actually say that mi ukinigongea mlango and I am not so sure that I want you as a guest, ama I was not expecting you, ama tujazoeana hivo, ama pia sometimes nakuanga na zile siku zangu za DND zenye I don't want to see anyone.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
I won't actually open. Like si kwa ubaya, but ukitaka kuja kwa mtu na uko na namba yake, si umtext umwambie nakuja kutafuta in a few.
Mhm. Mhm.
Unaget? Ndio ukae ukijua juu maybe siko home.
Mm. Mm.
Unaget?
Mm.
Mm.
Hata kaa mlango wangu yes imefungwa na ndani, maybe siko home.
Mhm.
Hata kama imefungwa na hiyo ya chini, maybe
Unanipata?
Mm, lakini lights ziko on.
hayuko home tu.
But siko home.
Hayuko home.
Eh, hayuko.
Weka ukijua siko home.
Ni lights tu ndo ziko on.
Na pia kuna ile stuff fulani ya inaitwaje?
Mm.
Mhm.
Ya actually inaitwaje? Kufika point yenye like una realize I don't actually accommodate everyone.
Mhm.
Like as a person, kuna wase wengine siwezi appreciate kukuwa nao kwa space yangu at some certain time.
Mm.
Mhm.
Juu na feel inaniumiza, like itani drain kushinda venye niko sahi.
Yeah.
Mm.
Una get?
Mm.
Na kuna wasee ka sisi wenye sometimes tunakuanga extroverts on the outside and introverts on the inside.
Mm.
Hatu appreciate kukuwa na wasee kila time. Like nimetumia energy yangu yote huko ndani, maybe nikiwa na mabeshte zangu.
Mm. Mm.
Alafu sasa nimekuja kwa space yangu mahali nataka peace.
Yeah.
I don't appreciate a neighbor knocking. Alafu ananiambia, unajua leo nini ilifanyika? Mi sitaki kujua ba. Achana mimi.
Mm.
Una get? Like acha nikuwe na hiyo space yangu ndo nikiamua sasa kuja baadaye nikuulize, by the way, nataka leo tu tupige story.
Yeah.
We can actually have that time.
Mm.
Una get? Na appreciate your privacy.
Yeah.
So wewe, same question.
The same question ita apply na wewe, alafu nikuulize hii.
No. Ah, no, we jibu kwanza.
Hata nikuulize.
What is your opinion on relationships na neighbors? Tuko kwa hiyo swali.
Hebu tusikie.
I'm a mumble rapper, so I'm just blah blah blah.
Aha.
I don't want to answer that.
I'm sorry. Si umesema niulize swali na nimeuliza.
But hata niulize hii swali. When
Sasa swali juu ya swali.
When?
yeah, hata niulize tu hii swali.
Nice. So we have two questions.
When is somebody supposed to read the room? Like nigga man, jitoe niko na manzi yangu.
Najua, acha nikwambie, mimi sijibu hiyo swali kama hajajibu swali yangu. What is your opinion on relationships na neighbors?
Haya, tuende sasa.
I think iko fucked up the first thing, cause maybe someone has akona feeling lakini you don't feel the same way and hakuna difference hata ufanye nini yenye huyu msee ataifeel.
Mm. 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 Alafu neighbors wanakuanga wabaya, hata wakuambiangi ati wamekukufia. Watu wakikuona na dem wamejaa.
Wanasikia vibaya.
Wanasikia kama wanaweza jinyonga.
Mse hata anafunga gate bana usiingie.
Mi na feel tu like
Alafu most of them don't want to define whatever is going on.
hivyo ndo tunasema like kama unapenda mtu basi enda umwambie "I like you."
Mm.
Usicatch tu feelings ovyo ovyo.
Kihama siku ya kwanza kuja umwambie mimi nitakudinya walai. Unakaa vizuri.
Eh, mi na feel mimi sijui hadi nita survive aje maybe in marriage
Nikae nikijua.
Yeah.
if there will be, but napenda tu space ile tu kidogo, hata ni miss tu my person. Najua tuko neighbors bro, tutaonana almost every time, but ukikaa mbali, nikae mbali, niko like, "Oh my God, I miss my man, acha niende nimuone," nini nini hivyo.
Mm. Mm.
Like na feel tu na relationship na neighbors, mi na feel haiwezi work out juu utanibore. Mi nikikaa na mtu sana, like unamuona kila time kila time, nitaboeka.
Mm.
Manze.
But kuna wasee waboekagi nasemanga even if it takes 5 months, You still talk to me whether you like it or you don't like it.
Ah, kuna time mwenye uboeki
But unajua,
Mm.
kama imekuwa that serious, but sahii mnaona it's too early pia.
but mi na feel
Na neighbor kwanza, neighbor hata make sense. Afadhali basi akae pale Olympic kama
neighbor hapana.
Ah.
Sawa basi pole.
but neighbor the same plot.
Kocha hapo anasikia anakuja na knock. Tin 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 tin
Eh,
Ding.
tin tin tin.
kwanza najua anaweza knock hadi kesho.
Saidie saidie chumvi.
Nisaidie sukari.
Chumvi gani? Salt gani?
Nisaidie unga.
Si mko na salt home. Ah, acheni hizo bana.
Nisaidie unga.
Mi nitaweka tu Zaki moto. Zaki moto.
Kispaki.
Kispaki.
Ah, mi siku hizi. By the way,
Mm.
karibu niulize swali nikakumbuka ni mwana anafaa jibu swali.
Eh, nafaa jibu hiyo swali.
Mi si nimejibu.
When is somebody have to read the room?
Oh, wewe.
Like, unafaa usome tu hiyo room manzi, mi niko na manzi yangu. Wewe huoni? Unafaa tu utoke, si tunataka kudinyana.
Ama if people like it
Bro, mbona ati ni read face? Mimi kama mi ni beshte yako niambie tu ni mo. By the way, mimi mabeshte zangu ni mafala.
Mm.
Tunaweza kuwa tu hivi watatu waseme ni mo, tunataka kufanya mambo yetu, so unaweza toka kidogo 30 minutes urudi.
Mm.
Like wako tu straight to the point. Hakuna mambo ya ati reading face.
Mm.
Sema tu mi niko na dem yangu.
'Cause kuna manigas
but there are some people who can't actually communicate it.
hawezi.
So how do you know that it is time to
Yeah.
How will they?
leave, like
Yeah.
Ai, mi siwezi jua, I swear.
without hata kuambiwa?
Juu mimi nao mdomo yangu inyamaza. Mimi bedhe naweza hata naweza ongelelea on behalf of my person.
Hata basi niulize hii swali.
Like nikisikia ati nataka sahi bro, nikisikia tu my bodies niko tu like bro, si mnaweza toka tu kidogo mtupe time mi na my mens tufanye mambo yetu, juu mi siwezi nyamaza guy.
Eh. Mm. Acha niulize hii swali. Ushaipigwa exile?
Eh. Na si ati ilikuwa like ilikuwa kwanza kwa beshte yetu mwenye mabeshte zao walikuwa like ni story tu refu. So unaambiwa tu bro go out. But mi sijui venye mtu ati mtu mwingine anafaa read room. Wewe unafikiriaje?
Manigas wengi huwa read room.
Wewe read.
Okay, a lot of people don't actually know how to see the vibe.
But me I think nini ma boys mnakuanga friends sana, unaendanga unamwambia bubu bro si kama tuongee, alafu unaenda unamwambia hapo nje nataka time na shorty si
Eh, kuna maniga hawezi.
Of course, but kuna wase wengine
you know.
Eh.
hawajui kuona there's something building up. Unaona, if people actually have some energy they want to take off, you can see it in them.
Mm.
Like una notice tu mse ameanza kuattach, una notice tu stories zilikuwa mingi lakini kidogo kidogo stories zimereduce.
Mm. Zimepunguka. Mm.
Mse anaongelesha mtu wake kwa masikio, si
Sahii watu wanaongea na zile love language na soft voice.
just do this. But sa kuna manigas wengine bado tu wako tu. Mse manze hamsikii story yangu, najua nilikuwa nasema. And then it gets awkward like mse ako buda kwani huoni?
Eh.
Like of course huwezi ambia hiyo nigga hivyo, but inafikanga point unamwambia.
Mm.
But us as dudes we actually expect like someone to actually get it before nikwambie, like just get it and chuck like.
Mm. Eh, read the room.
Mi nadhani tu like bro, express yourself. You want to piga mtu exile?
Unaweza express na bado pia yeye a crack.
Ay, ana crack nini?
Anaweza crack tu na akae tu hapo. So itabidi umepiga tu hiyo mechi.
Maybe kama ni kwake. But kama ni place space yangu. Yeah.
Hata kama ni kwake unapiga tu hiyo mechi hapo alafu sasa.
Lakini mi na feel mse akieza nikiona dem alafu mse ajam kutoka na hata maybe ni space yangu, tuseme hata ni rela wangu
Mm. Mm.
bana, mi naangalia tu mahali simu ya mse iko na kama iko mbali yaki, ai, mi natoa tu nguo bana. Mi si umekataa kuenda. Wewe ona kitu utaona.
Wanaweza tamani kujua wewe utafanya nini ukiwa hapo.
Tu ni fala tu.
Ona kitu utaona.
Ukiwa hapo kwa comment utafanya nini?
Si ndio?
Ona kitu utaona.
Eh.
Juu saa mi nitadu like si umekata kutoka,
Hebu comment by the way.
Bana je.
tuseme ni mwako hapa na mi niko na shori, una get, na huyu shori ameambia Nimo, Nimo, na Nimo hataki kuishia, si inamaanisha anataka kuwatch movie, si tumpe movie jo.
Eh. Mm. But saa zingine unaweza relate cause let me
Ehe.
Unajua nimewaambia from the beginning.
paint this. Mm.
Kama yeye ni mtu wa huyu.
You can also read the room. Saa zingine unataka kupigwa exile na mvua inanyesha.
Ni nini?
Prepare for madness.
Hapo sasa itakuwa ngumu. But saa nachukua tu gumboots bana.
Utaenda wapi?
Na raincoat. By the way,
Juu niko sure most of us tukiwa university, college, whatever, ushaipigwa exile, lakini hiyo exile ukuwa unataka kuenda.
But
Of course, but mi nimekuja kurealize
Eh. Juu hauna place ya kuishia. Hata uende upige keg bado hauna place ya kuenda.
nimekuja kurealize na pia sometimes hata maybe hata una hiyo do ya keg.
Eh.
So na mvua inanyesha, mi nimekuja kurealize as I do, heri nichukue raincoat walai ni doze hapo nje walai.
Eh.
Hapana.
Lakini sitakuharibia match.
Me I think mi najua mi ni a sweet girl.
Una get?
Mm.
Acha nikwambie, lazima ukifikiria mambo ya mechi pia ukwe reasonable.
Mm.
Ile design yenyewe, you know, best yako, hata seme ni 6, seme hata ni sahi ni usiku, si ndio?
Mm.
Unampiga exile sahii, na unajua hana place ya kwenda, unajua hana do.
Mm. Mm.
Bro, tunaweza kaza hiyo sex drive tufanye kesho.
Exactly.
Unaget?
But
Mm.
But no,
okay, if the other people don't understand,
Mm.
aje?
like say okay,
The energy imefika extreme.
Hapana, hapana.
tuseme tu energy ya
The energy imefika extreme to a
Ah, no.
okay, acha niko explainie from a perspective of unajua sahi we are grown.
certain level. Mm. Mhm.
We'd actually think hivyo tuseme like mi nita understand kama na coexist na msee kwa space yangu and like they feel like they want to have, ama tuseme mi na feel nikaa nataka ku have sex na hii space ni yangu, sio best yangu, but sasa ako hapa, like I'll actually understand and tell my chick, eh, manzee hana mahali pa kuenda, so
Mm. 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 Mm.
Acha tutaenda kesho saa 2.
tutadu ama like una appreciate hiyo the perspective that like I can actually chill, ama naweza ambia umsee, hey, by the way we actually okay, iko karibu kuget cozy, so ukisikia leo masauti sauti zenye hazi Sauti
Mm. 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 Mm.
But wanaume wana mindingi business zao, bro.
Sol. We relax, una get, but sasa before, unaona before
Mm. Kuna wenye wa mind.
Mnaweza ngoja usiku akuwa amedoza alafu mkulane or something.
tukiwa kampo ama tuseme venye tulimaliza high school, kulikuwa na ile like you don't give a fuck about us wengine, you give a fuck about your calm.
Mm. Mm. Eh, you just we piga tu hapo.
So uko zile za sasa tukiwa na feel say at least tuko grown tunaweza get, but unaona kitambo msee alikuwa na feel like ay, mbona ukuwe hapa, we ishia, like msee ana force msee mwingine ishia, ama pia wewe uko tu like ai, mimi nitakaa hapa nisikia wasee waki have sex nijipe shughuli, una get?
Eh. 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 Eh.
Si ati hata hawa wasee wamekukazia, una get?
Cause have you ever let me paint a scenario.
You just feel like
Ushiko kwa, let's say it's a one bedroom. Unfortunately, the walls ziko na ears. So you guys have chipoed two chiles. So you're in the sitting room, the other nigga is on the bedroom.
The bed.
But the nigga on the bedroom ameanza kufanya shughuli. So definitely you will feel the energy. You'll feel now usikie umse kidogo ni soni, so una make a lot of noise. So how do you handle that situation?
If I also have my chick hapa, kwanza ameniundia three pass.
Yeah.
Sha! Kevin De Bruyne.
Na wajoin.
Mi naingia tu very fast.
Itakuwa tu, oh, Kevin De Bruyne.
Sasa si tuko tu hapo, oh, Kevin De
De Bruyne.
Mi najua kwanza hao ndo the type of friends I have.
Yeah.
Juu hiyo ni kama
Wakisikia tu mmoja ameanzisha hivi, wengine chwa cha.
Yeah.
ni kama tu through pass, ni kama umse like amekuactivatia tu, so you're just supposed to continue.
Because I've ever been in that situation and niko like, yo, let me use Edu kama example.
But sometimes if you don't have a chick inakusumbua.
Ilikuwa
Edu anza hii kitu. Huyu msee atajipa. Lakini niko like siwezi mwambia at the same time. Cause ukianza huyu msee definitely atafollow.
Of course atafeel.
I swear, nadili tu na bad boys.
Kuna si ni watu wazuri, si nimekwambia hizi vitu tunasoma from news and Instagram. Hizi ni reels tunakuillustratea,
Oh,
Na za TikTok.
unaget?
nice.
Mm.
Na feel hiyo kwanza the moment ameanza, like the moment ame kickstart the clapping ama the bouncing on the cheeks, so wengine of course sauti inakaa, unaget?
Mm. Mhm. Because you feel some certain energy.
So pia wewe unajua hata kwa udem alikuwa tu ako hapo ana watch SpongeBob yenye haiko, utaona tu amekuangalia different, unajua.
Mm. Mm. Mm.
My guy, thank you for clapping.
Mm.
On to the stadium sasa tunaingia. Ndio tunaingia Asus Arusha.
Who are they men?
Yeah.
Una get? So it gets to a point ni important. But unaona hapo kwa exile. Exile ina getting crazy for other people.
Mhm.
Especially kwa wase wenye wana struggle na roommates wao.
Mhm.
Tuseme sasa kampo.
Roommate wangu ako na do but mimi na struggle. Inafika point yenye roommate wangu ndo amelipa rent hiyo month. Una get? So nikiambiwa ishia ndaishia. Una get? Na most of the time hata kama mvua inanyesha, like mi sitatambua juu na feel ni kama I'm less of a person. So what do I do? Na angalia tu nione kama jako yangu iko sawa na viatu na nimeishia. Of course roommate wangu pia yeye since ako excited ku get to the kuchi, hatataka kujua nimeishia wapi. Una get? Unless ni msee anacare sana. Dudes once wameona kuchi vitu zi change.
Mm.
Obvious.
Una get? So kama una caring person ama msee mwenye maybe anakufanya ufikirie like from a perspective of mi nitadu nini.
Mm.
Like most of the time people wanapitia hard time wenye wanashare rooms, especially wase wenye wako low na pia relatives.
Yeah. Mm. Mm.
Ukifeel nika ah, umsee bana, me I'm doing too much.
Kwanza hapo kwa relative they will snitch on you, manze.
Eh,
Don't stay with your relative.
exactly. Lakini pia kitu nimekuja kurealize ni okay, pia it depends on where you grew up, kwa sababu kama nili grow up kwa setting yenye nilikuwa naweza angalia wasee hivi nijue sexual chemistry inakuja, inamaanisha hata dem akiingia hapa nishajua, hey, dem na artist wako na kakitu, so najipa shughuli, una get?
Hata nikuulize, hata nikuulize hii swali.
So hiyo sasa ni
But hii ni swali
Eh, hilo ni psycho eh
mental, hiyo ni
but hii ni swali
ne.
mental.
mbaya because nishakuuliza na best yangu apart from you.
Mm.
Would you fuck someone in the same room that I'm in with you, Edu?
Hiyo swali ni complicated.
As in, ati would you?
Would you fuck someone in the same room that I'm in with you, but there's another lady?
Mm.
Sijui kama unaelewa.
Aha. Okay.
As in, seme Edu ako na dem na wewe uko na dem.
So Edu ananyanduana huko, eh, na pia niko na demu huko.
Yes, definitely. Why not? Si ndio tumeongelelea kuhusu pace setting.
Okay. So okay, naweza sema hivyo from okay, hata sasa nikujibu directly, like kama kuna wase wanne kwa hii room and I'm very comfortable with you guys, plus the fact that me don't give a fuck about you guys, like mimi niko na msee wangu, tupige nduru bana, let's have a ball, man.
Eh, we are friends. Mm.
Mi nakuuliza hivyo because I know men.
Uh-huh.
Kuna sometimes mtapigana banta, but kuna msee atashindwa na banta across.
Mhm.
Sasa aanze kuingia kwa, unajua kuna tofauti ya banta na mchongoano.
Uh-huh. Mhm.
Mchongoano ni ile you get too personal into somebody's shit. Banta ni ile safe, ile like yo Manchester ni nini bana, wewe unaniambia Arsenal ni nini and that kind of stuff.
Eh, eh,
But wewe umeona nimekulemea, but tuko hapo kwa local, but wewe unataka sasa kunipiga ile banta ya ile ya deep ya
eh, ya deep. Oh,
Kama gani? Kama yenye ile ati uzuri tunajua wewe ni 3 seconds huko.
sasa vitu kaa
sasa
Juu
hizo.
unajua nimekuja kurealize when you get, oh sorry.
mulikuwa in the same room. Ndio maana tumesema it's okay. Ndo acha niseme kwanza. Ndio maana tumesema like as long as una feel au watu wako kwa hiyo room ni watu uko safe now mentally, physically, mnaweza fanya crazy things together.
Mhm.
Eh.
Okay, mi nasema it actually depends na the setup of you guys venye mko. But sasa mimi sahii.